HaleluyaTv, changing the world from pain to praise.
Oh, haleluya, haleluya, glory to Jesus. Tunamtukuza Mungu kwa ajili ya siku alizotupa, miezi 6 tulioimaliza tangu Januari mpaka tarehe 30 mwezi wa 6. Tumekamilisha miezi 6 ya kwanza ya mwaka 2022. Tunaingia miezi 6 mipya. Ngoja nikwambie ndugu yangu, maisha kama hauna mafunuo, ujue kabisa adui atakutesa sana maishani mwako. Nakupa siri hii, inawezekana usijue siri hii, lakini nakupa siri hii. Maisha yoyote ili ufanikiwe unahitaji uwe na macho ya rohoni. Ndio maana Mtume Paulo anasema macho yako, macho yenu yatiwe nuru. Watu wengi macho yetu hayajatiwa nuru. Sasa kwa sababu macho yetu hayajatiwa nuru, na sio wote ambao tuna neema ya macho yetu kutiwa nuru, Bwana ameniita katika nyakati hizi za mwisho ili mimi ambaye Bwana amenijalia neema ya macho kutiwa nuru nikusaidie wewe kufungua macho yako. Na kufunguaje macho yako? Macho yako nayafunguaje? Hii miezi 6 ya mwisho wa mwaka 2022 inawezekana kukawa kuna mambo mengi sana yakajitokeza. Kwa nini? Kwa sababu ametupwa chini mshtaki wetu. Miezi 6, watu wengi mwisho wa mwaka kunatokeaga vifo, mauti, wengine wanakata tamaa kwa sababu miezi 6 ya kwanza anakuwa anaona kwamba mwaka bado upo. Lakini akianza mwezi wa 7 kuendelea, anashangaa ile mipango aliyoipanga miezi 6 iliyopita haijakamilika na bado anaona mambo hayaendi. Wengine wanakuta wanajiua, wengine wanakata tamaa, wengine wanaacha wokovu, wengine wanaanza kujiuza, wengine wanaamua hata kupalamia, alijua mwaka huu nitaolewa, hajapata mchumba, haja nini, mwisho anapalamia tu mtu yeyote au mume wa mtu au nani. Lakini nataka nikwambie, nikutie moyo, nina message yako tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka 2022, na message yako sio ya kawaida. Kuna mambo tarehe 1 mwezi wa 7 ambayo Mungu ataenda kubadilisha maisha yako. Mungu amenipa neno la kinabii tarehe 1 mwezi wa 7 juu ya miezi 6 hii iliyobaki. Tukutane Omega Ministries Church of All Nations pale Mbezi Beach Africana. Pale Mbezi Beach Africana. Ni eneo lile lile, madhabahu ile ile ambayo imekuwa ikiwatendea wengine itakutendea wewe. Daudi anasema, nitamuita Bwana anitimiziaye mambo yangu yote. Watu wengi wana roho ya kuishia njiani. Kwa tarehe 1 mwezi wa 7 usiku huo wa mkesha, nitakuwa nafundisha nguvu ya kuishinda roho ya kuishia njiani. Roho ya kuishia njiani. Nguvu ya kuishinda roho ya kuishia njiani. Yes. Watu wengi wana roho ya kuishia njiani. Mtume Paulo anasema maisha yangu bila Kristo si kitu. Kuangalia ulimwengu ni kama kujirisha upepo. Anasema nayaona mambo ya ulimwengu hayana faida. Hayana faida. Kwa hiyo nataka nikwambie, usidharau. Usidharau. Isaya anasema hivi. Anasema vizuizi, anasema watu usidharau vifungo vyako visije vikakazwa. 28 Isaya. Anasema usividharau vifungo vyako visije vikakazwa. Kitabu cha Isaya sura ya 28 anasema hivi: kila wakati litakapopita litawachukueni, maana litapita asubuhi baada ya asubuhi, wakati wa mchana na wakati wa usiku. Anasema wakati wa mchana na wakati wa usiku. Anasema kila wakati litakapopita litawachukueni. Hapa watu wengi wanadharau vifungo vyao, lakini cha ajabu hivi vifungo ndio vinawaua. Wengine vinawaua asubuhi, wengine mchana, wengine usiku. Sasa usiku wa mkesha wa tarehe 1 mwezi wa 7, kila roho ya mauti ilikuwa inafanya kazi kwenye familia yenu, kila vifungo vilikuwa vinafanya kazi kwenye familia yenu, vitaenda kuvunjika katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo ninakualika maalum kabisa kutokea kwenye huu mlima ambao nimekuwa hapa nikifunga na kuomba kwa siku kadha wa kadha, kwamba uzulia mkesha wa tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka huu wa 2022. Mungu atayabadilisha maisha yako. Wengi wanajiuliza namna gani ya kufika? Namna ya kufika, ukifika tu jiji la Dar es Salaam, Panda magari ya daladala yanayoenda Tegeta, Nyuki au Bagamoyo au Bunju, shuka kituo cha Afrikana. Uliza kanisa la Omega kwa Nabii SS Rolinga au kanisa jipya, utafikishwa mara moja pale. Na unaweza ukapiga namba za simu hizo zinazopita kwenye skrini zako, au ukapiga namba za simu hizi zinazotaja kabisa ambazo ndio hizo hizo 071 0719 38 30 33 au 0764 71 89 49 au 0759 81 53 43. Hizo namba zote piga na utafika mahala pale. Nini kinaenda kutokea tarehe 1 mwezi wa 7? Fika Omega, fika madhabahu ya Omega. Mungu ataenda kukushangaza. Nataka nikuombee Mungu akupe wepesi. Sichukue muda wako, tukutane tarehe 1. Tukutane tarehe 1. Lengo nitakuombea nguvu ya kumaliza mwaka wa 2022 kwa ushindi. Kwa ushindi, narudia tena, kwa ushindi. Mwaka 2022 kwa ushindi. Usipange kukosa. Hii ni ya ajili yako. Hii ni kwa ajili yako. Usipange kukosa. Kwa Mungu akupe neema ya kuhudhuria huo mkutano na Mungu atakubariki. Kumbuka, njoo na mshumaa wako au tochi ili kuwasha nuru, kuwasha mwanga. Miezi 6 ya kumaliza mwaka tunaenda kuwasha mwanga, nuru ya ngazi. Biblia inasema nuru itawajilia watu, mataifa wataijilia nuru yako. Kumbe ili watu wakuletee baraka, ili watu wakuletee neema, unahitaji nuru yako iwake ili mataifa waijilie nuru yako. Nataka nikutangazie kabisa, mataifa wataijilia nuru yako kwa jina la Yesu. Kwa njoo na taa yako, njoo na mshumaa, njoo na tochi yako. Tutafika usiku wa manane, tutawasha nuru ya miezi 6 yote. Walete wagonjwa walioko kwenye wheelchair, walioko kwenye vitanda, walioko kwenye mahospitalini, wanaotumia mipira, wanaotumia maoksijeni, waliofungwa na nguvu za giza, wote Yesu Kristo aliye hai nayemtumikia aishi ndani yangu atawaponya na kuwaweka huru. Good morning, win today, tomorrow and forever. Haleluya TV, changing the world from pain to praise. Acha nikuombee. Baba, katika jina la Yesu, namuombea mtazamaji wangu huyu. Mungu ukampe wepesi, ukampe upenyo, ukamfanikishe aweze kuhudhuria mkesha huu wa tarehe 1 mwezi wa 7, mkesha huu wa tarehe 1 mwezi wa 7 akahudhurie kwa jina la Yesu. Natamka kila milango yote iliyokuwa imefungwa watu wasije, naifungua, nafungua mipaka ya mikoa yote ya Tanzania, mipaka watu kutoka Mwanza, kutoka Arusha, Moshi, Kilimanjaro huko, Moshi, Kilimanjaro huko, Arusha, Mwanza, Geita, Dodoma, Bwana, kutoka Chalinze, Morogoro, kila mahali, mikoa yote ya Tanzania nafungulia mlango waje kwa jina la Yesu. Nafungulia milango watu kutoka mataifa mbalimbali, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, Kongo, kila mahali, East Africa, Central Africa, West Africa, wote kutoka Afrika, kutoka Afrika, kutoka Afrika, Afrika ya Kusini, kutoka Afrika, kutoka Ulaya, Europe, Amerika, Asia, kila mahali nafungulia mlango watu wapate neema ya kuja. Kila mipaka iliyoshikiliwa, mipaka kila waliowekewa mipaka, nafungua mipaka, mipaka wanaokuja kwa njia ya maji wafunguliwe, wanaokuja kwa njia ya airport, njia ya anga wafunguliwe, airport zifunguliwe, wanaokuja kwa njia ya mabasi, barabara zifunguliwe, wanaokuja kwa usafiri wao binafsi wafunguliwe kwa jina la Yesu. Asante Bwana Yesu. Baba, naachilia damu ya Yesu kawafunike wote, kawaweke huru katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. God bless you in Jesus Christ's name. Amen.
Haleluya TV, changing the world from pain to praise.